Kuu, haki huinua taifa. Masomo kama tulivyosikia, somo la kwanza tulipata Zaburi ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Somo la waraka tukalipata kutoka Mathayo 27 mstari wa 24 hadi 25. Na Injili tukasikia Mithali 14:34. Tangazo la kwanza, tunapenda kukaribisha wenyeji wote pamoja na wageni tulioshiriki katika ibada yetu ili tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Ilivyo desturi yetu, kama ni mara yako ya kwanza kusali na sisi katika usharika wetu na mtaa wetu wa Bonite, tunaomba usimame usalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisali kule Oiroro, lakini kwa sasa nitakuwa nikisali hapa.
Tumpokee sasa kwa mazito matatu. Tangazo la pili, tarehe 7 ya mwezi wa 9 2025 kutakuwa na harambee kwa ajili ya sadaka za umoja. Washarika wote tunahimizwa kukamilisha uwiano wetu wa sadaka za umoja, kwani bado tuko nyuma ya makisio. Na Wakristo wote tunaendelea kukumbushwa tujiandae kwa ajili ya harambee hiyo ya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Tangazo la tatu ni uongozi wa usharika unaokumbusha pia wazazi na walezi wa wanafunzi wa kipaimara mwaka wa pili kutimiza yale waliowekeana kuwa alama katika usharika ni shilingi 100,000, zawadi kwa ajili ya walimu ni shilingi 5,000, mafundo shilingi 10,000 na ada ya mtihani ni shilingi 2,000. Wanaombwa waendelee kutoa na fika ofisi ya mtunza hazina wa usharika. Leo kutakuwa na harambee kwa ajili ya kuwezesha kwaya yetu ya usharika. Leo kwaya zote za usharika zitasali mtaa wa Bonite. Tangazo la nne, dirisha la ufadhili la uhusiano wetu wa Arusha Chini Chemchem limefunguliwa. Hivyo kwa wanafunzi wote waliohitimu kidato cha 6 na wanaotaka kujiunga na mafunzo ya chuo kikuu kwa ngazi ya shahada watafadhiliwa kwa kozi zote, na wale watakaosoma kwa ngazi ya astashahada watafadhiliwa wale tu wanaosoma kozi za nursing, famasia, physiotherapy, clinical officer na anesthesia. Mwisho wa kutuma maombi ni mwezi wa 9, na maombi yote yatumwe kwa mchungaji kiongozi wa usharika. Tangazo la tano, kutakuwa na kipindi cha Bible Study kila siku ya Jumapili saa 9 mpaka saa 12 za jioni. Wote mnaombwa kushiriki. Sikukuu ya Mikaeli na watoto imekaribia, hivyo washarika wote kupitia jumuiya zetu tunaomba kukamilisha uwiano wetu tuliopewa kwa ajili ya kufanikisha siku hiyo ya Mikaeli na watoto. Kila jumuiya inapaswa kuwakilisha 150,000 kwa ajili ya sikukuu hiyo ya Mikaeli na watoto. Jumapili ijayo kutakuwa na uimbaji wa kanda utakaofanyika usharika wa Msitu wa Tembo, na kwaya yetu ya usharika itashiriki. Tuiombee uimbaji huu ufanyike vema. Tusikilize jumuiya.